Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Simba. Simba.
Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Diamond Platnumz Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa kuna mtu ambaye aliniibia siri, nikasema okay, wacha niweze kushare na washikaji zangu hapa YouTube ili tuweze kupiga story mbili tatu kwa hichi ambacho kinaendelea. Ni kwamba ilikuwa ni story ambayo inamhusu Diamond Platnumz, akasema unajua Diamond ana akili sana. Mimi nikauliza kwa nini unasema hivyo? Akasema Diamond ana plani ya kuja kuanzisha kama makumbusho baadaye ya vitu ambavyo aliwahi kuvitumia miaka 10 huko miaka mingapi iliyopita, na akaweza kutengeneza pesa kupitia vitu vile. Mimi nikajiuliza ni kitu gani ambacho labda Diamond alikitumia miaka hiyo 10 iliyopita kipindi anaanza muziki, na kinaweza kikaja kama vile kuwa big deal baadaye, au kinaweza kaja kuwa kama kitu kikubwa ambacho kitafanya mtu aweze kutoa pesa zake na Diamond aweze kuingiza mtonyo kupitia kitu hicho. Akanielewesha, nikasema ah, kumbe hivi, mbona jambo kubwa kiasi hichi. Nikasema wacha nishare na mashabiki wa Diamond Platnumz waweze kunipa mawazo yao, wao kwa upande wao wanaonaje. So wewe kwa upande wako unaonaje kitu kama hichi kikitokea? Wazo lilikuja vipi? Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ana miaka 10, huu ni wa 11 ameanza toka alipoingia katika game ya muziki wa Bongo Flava, kama unakumbuka since mwaka 2009 alivyoanza na ngoma yake Nenda Kamwambie, akaja na Mbagala, zikatokea ngoma zingine kali kali ambazo ziliweza kuhit. Unafahamu kwamba Diamond Platnumz kipindi ana shoot zile video, anafanya zile ngoma, viatu, sijui suruali, macheni, manini, vyote hajawahi kugawa hata kitu kimoja, vipo ndani. Unafahamu hilo? Sasa hii ni taarifa na kupenyezea kwamba ulikuwa hujui. Diamond Platnumz nyumbani kwake ana vitu hivyo, na mwisho siku plani yake tunafahamishwa kwamba anataka kuja kutengeneza kama sehemu fulani ambayo mtu mtakuwa mnaenda kutazama. Anatenga kama siku, let's say labda anatenga kama ni wiki nzima, anatengeneza kama sehemu ambayo unaambiwa kwamba kuingia hapa ni shilingi labda 10,000, umeona? Na ukiingia mle ndani utamkuta yeye, mnaenda kupiga story, anakuonyesha hii t-shirt nilivaa kwenye Nenda Kamwambie. Unakumbuka kwenye Nenda Kamwambie kuna kizibao fulani alivaaga cha mistari mistari, anakuambia hichi kizibao bwana nilivaa katika Nenda Kamwambie. Alafu anakuwa ana share some moments na wewe, namna ambavyo ilikuwa kukipata, alikinunua gharama kiasi gani, hiyo siku ilikuwaje mpaka anakivaa, vitu kama hivyo. Ni kitu kikubwa sana ambacho kwa wasanii wa Tanzania na hata wasanii wengine tu sikuwahi kuona kama kitu kama hichi kimewazika au kimefanyika. Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz ni kitu ambacho atakuja kukifanya katika miaka ya baadaye. Anasubiri vitu vizidi kuwa vingi ili hiyo showroom yake ambayo tutaenda itakuwa na vitu vingi mpaka vinapitiliza, na maanisha makumbusho ambayo atakuja kutenga sehemu hiyo ya watu kwenda kutazama vitu vyake. Sasa nilivyokuwa nikipiga story na kupata maelezo haya, nikaanza kukumbuka baadhi ya vitu ambavyo Diamond Platnumz ameweza kutuonyesha mwaka huu, nikaweza kurelate na kitu ambacho naambiwa, nikasema okay, aha, kumbe ndio maana Diamond bwana ana lile lijichumba likubwa. Yaani unajua mimi nilivyokiona kile chumba chake nikashangaa, nikajiuliza, ni dukani? Mwenzetu ni mfanyabiashara, kumbe ni chumba chake tu ambacho amepanga baadhi ya vitu. Kama unakumbuka mwaka huu mwezi wa 3 coronavirus pia iliweza kuingia katika nchi yetu ya Tanzania, na kwa taarifa ambazo tumeendelea kupatiwa na Wizara ya Afya kwa Tanzania sasa hivi hali ni shwari kabisa, wagonjwa wameenda wanapungua. Sasa baada ya kutangazwa yule mgonjwa wa kwanza, namkumbuka yule mama alikuwa anaitwa Isabella Mwampamba kutoka kule mkoani Arusha, zikaanza kuzuka tetesi kwamba pale WCB kuna mtu pia na corona. Watu wakawa wanajiuliza ni nani, kwa sababu tayari nakumbuka Diamond Platnumz alikuwa ameahirisha baadhi ya show ambazo angezifanya Ufaransa, angezifanya sijui Dubai, angezifanya nchi tofauti tofauti ambazo aliweza kutujuza kwamba ameahirisha show ile. Watu wakasema au Diamond bwana atakuwa na corona, si unajua alienda hizo nchi za watu. Lakini mwisho siku tukaja tukafahamishwa kwamba Salam Sharaf Don Mendes kwamba ndiye mtu ambaye amekutwa na corona na tayari alichukuliwa akapelekwa kwa sehemu ya matibabu. Ile timu yake, wale watu ambao alikuwa nao Diamond Platnumz, kina Lukamba, kina Mose Iyobo, sijui kina nani, ikabidi wote waweze kuwekwa karantini kwa sababu ya zile siku 14 kutazamiwa kwamba tayari wamepata maradhi au kitu gani. Kipindi sasa ndo wanaenda karantini. Soja Diamond naye mzee wa fursa akatumia fursa ile kuweza kutuonyesha katika kile chumba chake ambacho ndicho ambacho nazungumzia kwamba akatuonyesha kile chumba. Nakumbuka ilikuwa ni video clip ambayo alikuwa akizungumza na mama yake na ilikuwa ikiweza kurushwa kupitia Wasafi TV. Akimpigia simu mama yake anamwambia, mama, sisi ndo tunaenda hivyo karantini. Akamwambia, karantini? Sasa nikuletee gitaa lako, mimi nimepika sijui nini. Unajua zile stories za mama na mtoto, namna ambavyo mama Diamond na Diamond wamekuwa wakipiga story.
Akamwambia mimi ndo nimepika hivi na hivi. Akasema okay, nikuletee gitaa. Akamwambia kwamba basi na sisi muambie waje watupime. Mama yake naye aje apimwe kama ana corona. Wakawa wanacheka. Sasa mama utapimwa au hujaugua? Wakawa wanacheka pale. Sasa tukaanza kuonyeshwa mle ndani na kwambia anachukua kofia anavaa, anachukua sijui kiatu, kuna t-shirt, kuna yani kwanza tulionyeshwa lile lichumba la viatu tu. Mtu unabaki unasema oh, hivi mimi natupea twangu sita na mimi najisema ah, mimi na raba. Wewe watu wana maduka. Yaani ni kama vile unaichukua ile GSM Mall nzima. Duka, chumba kile kimejaa maviatu, makepu, makofia na maanisha, matisheti, majins, macheni. Kuna sehemu tu amepanga macheni, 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 kuna sehemu vitu kama hivyo. Kwa hiyo alivyotuonyesha vile, watu wakajiuliza kwa nini labda Diamond Platnumz vitu kama hivyo bado amevitunza ndani. Ndio tukaja tukafahamishwa kwamba anatunza ili kuja kutengeneza pesa ndefu siku za hapo mbeleni, kwamba atakuja kuandaa kitu kama hicho ambacho itakuwa watu wanaenda kutazama kwa kiingilio. Ni vitu vingi sana ambavyo tuliviona pale. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tuliviona kama vile kofia ambazo alivaa. Kwa mfano tu mwaka jana kuna kofia alivaa kipindi kile wanaenda Kigoma, zilionekana mle ndani. Kuna viatu fulani hivi vya Adidas vilionekana mle ndani ambavyo alivivaa katika video za miaka kama 6 huko nyuma iliyopita, ambapo watu walikuwa wanatarajia kwamba atakuwa anagawa, aidha anawapatia madensa wake au tu anawapata ndugu zake, watu wa karibu ambao sio labda mastaa hivyo, au labda akienda huko kusalimia ndugu vijijini waga anapeleka. Kumbe hapana, ni kwamba ametunza ndani, ana maana yake kubwa sana, kwa sababu ukizingatia kiatu ambacho Diamond Platnumz alikivaa labda kipindi ana shoot Nenda Kamwambie, sasa hivi hakiwezi kumtosha kwa sababu ni anakuwa, si unajua kipindi hicho alikuwa bado labda anakuwa, mguu unaenda unaongezeka. Aya, tukizungumzia labda kwenye upande labda wa t-shirt, sasa hivi itakuwa inambana, ameshakuwa na kifua. Kipindi kile alikuwa hana mwili huo, alikuwa hana kifua hicho cha kutamanisha wadada, naona mpaka kina Ambalulu wanakuwa wanamtamani, umeona. Lakini pia ukienda hata katika upande wa suruali unakuta sasa hivi ameshaongezeka, kwa hiyo labda urefu umeongezeka au upana, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa havimtoshi, lakini anakuja kutengeneza pesa kupitia vitu vile. Maybe anaweza kafanya kwamba unaingia unatazama, anakuelezea hichi kitu nilikivaa mwaka gani, lakini vingine unakuta labda ndo atakuwa anaviuza au tu vinakuwa vya maonyesho kiasi hicho, lakini nahisi atakuwa labda anauza, anafanya kwamba wiki hii nitauza vitu ambavyo nilivaa mwaka 2009, vyote mnaenda kutazama pale, hichi nilivaa kwenye Nenda Kamwambie, hii nilivaa Mbagala, hii ilikuwa hivi, kipindi tunashoot bana Mbagala nitaka kudondoka kwenye mtalo, vitu kama hivyo unakuta anakuwa anaelezea. Kwa sababu unapoenda sehemu kama zile, tukiangalia si kwa yeye tu kuweza kutunza vitu hivyo, tumekuwa tukiona, tuliona mfano mzuri tu pia kwa DJ Khaled kutoka huko Mambele Marekani, aliwahi kutuonyesha na kuambia chumba chake cha viatu tu. Yaani unaangalia kile chumba cha viatu unabaki unajiuliza, hii si agawe sasa, mbona watu wapo wengi wa kuwagawia? Lakini kumbe mtu anakuwa na maana yake, ana maana ambayo anatarajia siku moja atakuja kufanya kitu kama hicho kwa ajili ya kuingiza pesa ambayo kama kugawa si atagawa tu bure au kuuza muda huo hatauza kwa thamani hiyo, unaona? Na vilikuwa ni viatu vya thamani kabisa vya magharama makubwa. Kwa hiyo hata kwa Diamond Platnumz amekuwa akifanya hivyo, na lengo lake limeonekana ni kuja kutengeneza kitu kama hicho ambacho nimekujuza, sehemu fulani kama ya makumbusho, unaenda kutazama vitu ambavyo alifanya miaka ya nyuma. Unashangaa sehemu kama hiyo anaenda anapanga na matuzo, anakuambia tuzo nilipewa sehemu fulani, nilikuwa nimevaa hii hapa nguo, hii nguo nilivaa nilivyokuwa naenda labda Afrika Kusini, ndo kipindi nakutana na Zari, nakwambia siku ngoja nimevaa hii hapa nguo. Si unajua vitu kama hivyo, unabaki unacheka kwa sababu unatambua kwamba kumbe siku Diamond Platnumz alivyokutana na Zari alikuwa amevaa labda t-shirt nyeusi au alikuwa amevaa jeans ya blue, vitu kama hivyo unaweza kufahamu, lakini itamuingizia pesa kwa namna moja ama nyingine ile sehemu ambapo watu watakuwa wanaingia. Hii ni fursa pia, unaona? Hii ni fursa ambayo tukimtazama Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akitumia sana akili, ni fursa kubwa sana, watu pale watakuwa wanatoa mtonyo. Lakini mbali na hilo, zitaendelea kutengenezwa labda video zitakuwa zinauploadiwa katika YouTube channel yake, atakuwa anaingiza pesa. Si uliona juzi Billboard wamemtaja kwa namna hiyo kwamba yeye hanaga shughuli ndogo, yani sijui video, kila video anaenda kuupload katika YouTube channel yake. Si uliona hata performance yake ya Jeje alienda kuupload kule katika YouTube channel yake. Ni kwa sababu gani? Anahitaji kuendelea kuingiza pesa, hana kitu kidogo. Kila analolifanya kwake limekuwa ni jambo kubwa ambalo analitazama kwa mtazamo tofauti ambao unaweza kumuingizia pesa kwa namna moja ama nyingine. Na zile clip zikiwa zinatengenezwa akiziupload kule YouTube, anakuwa anaingiza pesa kupitia vitu kama vile. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho mdau alikuwa amewaza kwamba na kutubia siri kwamba unajua Diamond Platnumz ana mpango wa kuja kufanya kitu kama hichi cha makumbusho. Mimi nikasema ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu wengi wao unaweza ukamfuata mtu msanii mwingine tu ukamuuliza, hebu video yako fulani naomba unipe t-shirt ambayo ulivaa katika ile video, nakwambia ah, mshikaji alisepa nayo ile, mshikaji alikuja ghetto akachukua. Lakini kumbe Unaweza ukatunza kitu na kikaja kuwa kikubwa zaidi kwa baadaye, kikakuingizia pesa zaidi ya vile ambavyo ulifanya. Hatusemi kwamba usimpe mshikaji wako kitu au usifanye unachojisikia, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz yeye ameangalia kwa miaka ya baadaye anaweza kuja kutengeneza kitu kikubwa sana kupitia vitu vyake ambavyo amekuwa navyo. So nikaona si mbaya, naweza nikashare na wewe. Kwa upande wako unaweza ukadrop comment yako ukatuambia unalifikiriaje swala hili la Diamond Platnumz kufanya hiyo kitu cha makumbusho, kwamba ataenda kupanga vitu vyake, atakuelezea kwamba hapa ilikuwa hivi, ndo nilikuwa na shuti, siku nilikuwa naumwa, sikuwa najisikia vizuri, hii ilikuwa mwaka gani. Ni kitu kizuri ambacho kikifanyika kitakuwa kina impact kubwa sana, kitakuwa kina faida kuliko hasara, kwa sababu kwanza tutamfahamu vizuri Diamond Platnumz kwa miaka hiyo, kwa wale watu ambao wanakuja wanakuwa wamfahamu, tofauti na sisi ambao tayari amekuwa tumekuwa naye tunamuona. Kwa kuna wale madogo unakuta mtu hamjui vizuri, atamjua kupitia zile historia, atamjua kupitia vile vitu ambavyo alikuwa akivaa na baadhi ya video ambazo zilikuwa zinatengenezwa zikielezea baadhi ya matukio hivyo. Kwa hiyo nikasema si mbaya tupige story mbili tatu kuhusiana hili. Unaweza ukaachia comment yako, wewe unaonaje jambo hili? Unamuunga mkono au unaona tu bora aende zake kule Kigoma akagawe vitu, awagawie watu waweze kuvaa? Drop your comment alafu mimi nitapita nao. Mimi naitwa Fatma. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante kwa ambao umeweza kusubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakupatia taarifa zetu. Asante, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.